الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu katika imani pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, maneno ya wanachuoni ni maneno ambayo yana mazingatio na vitabu vyao ni katika vitabu ambavyo vina ibra na kuna fawaid. Katika hutuba yetu ya leo tutaangalia maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah wakati anazungumzia sabr katika risala yake inayoitwa Qaidatun fi Sabr. Ndani yake kuna faida nyingi mno. Anasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minina bikulli manzilatin khairan min, amejalia Allah tabaraka wa taala kwa waja wake waumini katika kila hatua, katika manzila za maisha yao, kila hatua ni kheri kutoka kwake. Fahum daimatun fi ni'matin min rabbihim, waja wema daima katika maisha yao, wakati wote wa maisha wao katika neema kutoka kwa Mola wao. Asabahum ma yuhibbun, mamoja yamewapata kwenye maisha yao mambo wanayoyapenda, au ma yakrahun, au mambo ambayo wanayachukia. Kwa hiyo wao katika neema, katika kipindi cha raha na shida. Wajaala aqdiyatahu wa qadarahu allati yaqdiha lahum, na Allah amejalia kadari zake ambazo anazipeleka kwa waja wake. Wayukadiruha alaihim, na anakadiria juu yao kadari mamoja ya kadari hizo kwa wao sio nzuri au ni nzuri. Matajiran yarbahuna biha alayhi, ni kama biashara, wanafanya biashara wanapata faida kupitia hivyo. Yani wakipata matatizo wana hali fulani, wanapelekea matatizo yao, wanapata thawabu. Ni biashara kwao na Mola wao. Kila kinachopita kutoka kwa Mola wao, mamoja wanakipenda au wakipendi, kinakuwa ni biashara na Mola wao. Tena waturukan yasiluna minha ilayhi, na pia yale yanayokuta kwenye maisha yao ndio njia ya mafungamano yao na Mola wao, wanayapokea vizuri, inakuwa ni njia ya mafungamano yao na Mola wao. Kama thabata fi sahihi an imamihim wa matbu'ihim, kama ilivyothibiti katika sahihi, mafundisho sahihi kutoka kwa kiongozi wao au waumini na wanaomuiga na kumfuata ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje katika hadithi hii? Anazungumza hali ambazo mwanadamu lazima apitie. Anasema ajaba li amri mu'min, yanastaajabisha mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu ajabu, mambo ya muumini yote ni ajabu. La yaqdi Allahu almu'min qada illa kana khairan lahu, Allah tabaraka wa taala apitishi hukumu kwa muumini, amkadirii jambo lolote muumini na kuwa ni kheri kwake yeye. In asabatu sarra, muumini akipatwa na mambo mazuri kwenye maisha yake, shakara, anamshukuru Allah tabaraka wa taala, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo mmoja amefanikiwa, mambo ni mazuri, anamshukuru Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa inasabatu dharra, na yakimpata matatizo, mitihani, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Yani hii ndio ajabu ya muumini kwenye maisha yake, kila wakati ni biashara na faida. Akipata na mambo mazuri kwenye maisha yake anamshukuru Allah tabaraka wa taala, na anajua hizi neema zitoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote, mafanikio yoyote isipokuwa kutoka kwa Allah. Unamshukuru na kuegemeza kwake, unapata thawabu kwa hiyo. Na kinyume chake, mambo yakiwa na mitihani na majanga na misukosuko, anaamini aqdari llah, ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala, anakuwa na subira, anapata thawabu. Na maisha ni sehemu vitu viwili katika maisha, hakuna cha tatu yake, mamoja furaha, mamoja ni mitihani kwenye maisha yake. Kwa hiyo hali hii kwa muumini ni ajabu, hakuna wakati anapata madhambi, hakuna wakati apate thawabu katika maisha yake. Kinyume chake asiyokuwa muumini, yeye katika kila hali ni matatizo. Akifanikiwa atajinasibishia mafanikio na nafsi yake, atajiona ndio ana akili, yeye ni mjanja kuliko watu wote, yeye ndio anajua mipango ya biashara, anapata madhambi kwa sababu neema anaiegemeza kwa wasiokuwa Allah tabaraka wa taala. Na akipata matatizo ndio usizungumze, ataenda kwenye ushirikina, ataingia kwa waganga, atalalamika, ni dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo yeye katika mfumo wake wa maisha yote ni matatizo. Kwa hiyo fahadha alhadith, hadithi hii tunaisoma ya ummu jamia qadiyatihi li'abdihi almu'min, inakusanya matukio ya mja wake mu'min, wa annaha khairun lahu, na kila tukio kwa muumini ni khairi kwake yeye. Idha sabara ala makruhiha, anaposubiri katika yale asiyopenda, wa shakara limahbubiha, na akashukuru kwa yale ambayo anayapenda. Yale asiyopenda akasubiri, asilalamike, asiingie kwenye ushirikina, asione Mola wake anamuonea, asione Mola wake amemtupa, yeye anakuwa kwenye subira, alikuwa ni ibada. Tena washakara limahbubiha, na yale mazuri akamshukuru Allah tabaraka wa taala, akayatumia katika njia njema na akaamini neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hakujisifu yeye wala hakutumia katika njia mbaya. Bal hadha dakhil fi musamma al-iman, bali hii ndio inaingia katika tunavyoita imani. Kama qala baadhi salaf, kama alivyosema salaf waliotangulia, al-imanu nisfan, imani ni sehemu mbili. Imani yote imegawanyika sehemu mbili. Nisfun sabr, sehemu ya kwanza ni subira katika mitihani ambayo inakusibu, wa nisfun shukr, na sehemu ya pili ni shukurani katika yale ambayo umefanikiwa unayopenda. Kwa hiyo imani yote ni sehemu mbili, kuna sehemu ya kusubiri katika mitihani na sehemu ya kushukuru katika mafanikio. Likaulihi taala, kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa kila mwenye kusubiri na kushukuru, kusubiri katika mitihani na kushukuru kwenye mafanikio. Wa idha tabara al-abdu dina kullahu, na akizingatia mwanadamu dini yote ya Uislamu, ukizingatia kwa kina, raahu yarji'u bijumlatihi ila sabr wa shukr, utaiona dini yote ya Uislamu inarejea kwa ujumla kwenye subira katika mitihani na shukurani katika mafanikio. Wadhalika lianna sabr, hiyo ni kwa sababu subra thalathatu aqsam, imegawanyika sehemu tatu subra. Kuna asabru ala taa, mwanadamu awe na subira katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Subira imegawanyika sehemu tatu, ambayo ndio lubul maudhu hutuba yetu ya leo. Subira imegawanyika sehemu kuu tatu. Asabru ala taa hatta yaf'alaha, mwanadamu ana subira katika taa mpaka aweze kuzifanya taa, inahitaji subira. Fa innal abda, hakika mwanadamu mja, la yakadu yaf'alu al-ma'mur, hawezi kufanya mambo mema aliyoamrishwa, illa ba'da sabr wa musabara, isipokuwa kwa subira na kujikaza, wa mujahadatu liaduhi al-batin wadh-dhahir, na kumpiga vita adui yake wa nje na wa ndani ambaye ni sheitani. Ili ufanye kheri inabidi ufanye subra. Swala tano zinahitaji subra na ujikaze, sivyo zinakupita. Swala alfajiri inahitaji subra. Kwa hiyo kufanya taa pekee yake unahitaji subra. Fabihasbi hadhihi sabr, kadiri mtu anapokuwa na subra, yakunu adahu limaamurat wa fi'luhu mustahabbat, ana uwezo wa kufanya mema Kuyatekeleza yale yaliyoamrishwa na kufanya ya sunna kadiri ya subira yake. Hii ni aina ya kwanza ya subra, ni subra katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Anau thani, aina ya pili ya sabr, as-sabru ala manhiyu anhu, kufanya subira kuacha makatazo yale mambo ya haramu tuliyokataza na sheria, uweze kuyaacha, inahitaji subra. Hatta la yafala, mpaka mtu ajitoe katika madhambi, inahitaji subra. Fa inna nafsa wa dawa'iha, kwa sababu asili ya nafsi na mahitaji na matashi yake, nafsi kawaida inaamrisha mabaya. Watazini shaitani, na shaitani anaupamba mabaya. Nafsi yenyewe yale mabaya inayapenda. Adui wa kwanza ni nafsi yako mwenyewe. Ya pili tazinu shaitani, shaitani anapamba mabaya ukaona ni mazuri. La tatu wa qurana asu, na marafiki wabaya. Hivi vyote vinakupelekea wewe ufanye madhambi. Zinaa, nafsi inakushawishi, shaitani anaipamba, marafiki wanakushawishi jambo hilo. Taamuruhu bil ma'siya, hawa watu wote watatu, vitu vyote vitatu na kuamrisha maasi. Watujrihu alayhi, inamsukuma mtu mpaka kwenye maasi. Fabihasbi quwwati sabrihi, kadri anapokuwa na nguvu ya subira yake, yakunu tarkuhu la, ndio ataweza kuacha maasi, kwa sababu msukumo wa kwenda kwenye maasi ni mkubwa mno. Vitu vitatu: nafsi yenyewe inapenda maasi, sheitani anapamba maasi, qurana asu, marafiki wabaya na kuamrisha kwenye maasi. Kwa hiyo kadri ya subira ya mtu inapelekea akaweza kuacha maasi. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, a'malu albirri yaf'aluha albarru walfajir, matendo mema anaweza kufanya mwema na muovu. Kuswali mtu anaweza akaswali yoyote yule, kutoa sadaka anaweza kama mtu hata aswali akatoa sadaka. Wala yaqdiru ala tarki almaasi illa siddiq, wala hakuna anayeweza kuacha maasi isipokuwa mkweli. Mema anaweza kufanya yoyote jambo jema. Kipimo cha watu cha uchamungu ni kuacha maovu. Ukijiona wewe kila ovu unaingia na kuzama, uwezi kuacha maovu, ishara wa udhaifu wa imani yako. Mema kila mtu anaweza kufanya, jipime kwenye kuacha kwako maovu. Anau thalith, aina ya tatu ya sabr. Hii tumezungumza aina ya kwanza subira katika taa, tukazungumza aina ya pili subira katika maasi, na aina ya tatu ndiyo sehemu kubwa ya hotuba yetu, as-sabru ala ma yusibuhu bighairi ikhtiyari, ni subira katika anomsibu mwanadamu pasi ya mambo hayapendi kwenye nafsi yake. Minal masaib, katika matatizo na majanga anomsibu mwanadamu, kuwa na subira katika hayo. Nayo imegawanyika sehemu mbili. Subira katika matatizo imegawanyika sehemu mbili. Annau la ikhtiyara li khalqin fihi, kuna aina ya kwanza, hakuna uchaguzi wa mwanadamu, hakuna sababu ya mwanadamu kukufanyia ile baya. Kal amradhi wa ghairiha min almasaib as-samawiyya, kama maradhi na majanga mengine katika mambo ambayo yatoka mbinguni moja kwa moja, hakuna aliyokufanyia. Kufilisika hakuna aliyokufanyia. Nyumba kuungua moto hakuna aliyokufanyia. Kuto ukame hakuna aliyokufanyia. Maradhi hakuna aliyokufanyia, unajikuta na maradhi. Hii ni aina ya kwanza ya mitihani ambayo hakuna mkono wa mwanadamu unayoiona, unajua haya ni makadirio ya Allah. Lianna al-abdu yashhadu fiha qadaa Allah wa qadara, hapa mwanadamu anashuhudia kwamba hii hakuna mtu aliyonifanyia, ni mipango ya Allah. Yashulu sabru fiha, hapa kidogo mtu aweza akasubiri, akaweza akasubiri kwa sababu amuoni aliyomfanyia baya. Wa inna la madkhala linnasi fiha, na hakuna mkono wa mtu katika jambo hili. Fayasbiru imma ittiraran wa imma ikhtiyara, atasubiri, anapenda apendi, atafanyaje sasa? Na yashamkuta, akisubiri atapata thawabu, akilalamika ndio yashakuwepo sasa. Fa in fataha Allahu ala qalbi baba alfikrati, Allah akimpa ufunguzi katika moyo wake mlango wa mtazamo sahihi, min fawadiha wa ma fi hashwiya, yani zile faida na kwamba kuna hikma ndani yake, minan neema wal altaf, kwamba haya yanonisibu kuna neema ya Allah na upole wa Allah na hikma ndani yake. Intakala min as-sabri alaiha ila shukri laha wa ridha laha, anahama kutoka hali ya kusubiri anaenda kwenye kushukuru na kuridhika. Yani mwanadamu katika masaibu aliyompata ambayo anajua kwamba hakuna mkono wa mwanadamu, lazima asubiri, apenda apende. Akisubiri akamcha Allah, akajua kwa Allah anapata thawabu, na akawa na mtazamo wa mbali, akajua haya yawezekana Allah ana hikma ndani yake na kuna kheri kwangu mimi sijui imejificha. Anahama kutoka hali ya kusubiri kujikaza, anaridhika na kile kilichomkuta, anajua Allah ana hikma katika hili lilonsibu, huenda kuna kubwa zaidi ameniepushia. Fanqalibu hinaidhi haqqihi neema, inakuwa lile janga kwake yake ni neema. Fala yazalu hijira qalbuhu wa lisanu, moyo wake hatoacha Moyo wake na ulimi wake ukisema rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika, akimtaja Mola wake kwamba nisaidie kushukuru na kuendelea kumkumbuka yeye Allah tabaraka wa taala. Hii ni aina ya kwanza katika aina za subira katika majanga aliyopata mwanadamu. Annau thani, aina ya pili ambayo ndio hasa tunakusudia hotuba yetu, an yahsul lahu bi fi'li an-nas fi mali, ni matatizo yanompata mwanadamu anafanyiwa na watu sasa kwenye mali yake, labda kaibiwa, kadhulumiwa, au ardhi, au kwenye heshima yake kanyanyaswa, katukanwa, au nafsi yako katika nafsi yake unafanya jambo baya limekukuta, lakini katika mchango wa watu waliokufanyia unamuona. Fahadha an-naw'u yas'abu as-sabru alayha jidda, aina hii ya subira ni ngumu sana kufanya subira. Aina ya pili ya subira ni ngumu mno, kwa sababu waliokufanyia vituko na mabaya unawaona na unajua ni huyu kanifanyia hivi. Aina hii ni subira inataka nguvu sana kufanya subira. Lianna an-nafsa tashtaghilu al-mu'dhiya laha, kwa sababu nafsi inamjua aliyomfanyia ni mtu fulani kanifanyia jambo hili. Wa yatakrau al-ghalaba, na nafsi haipendi kushindwa. Fatatlubu al-intiqam, inataka kulipiza kisasi. Fala yasbiru ala hadha an-nahu illa al-anbiya was-siddiqun, aina hii ya subira wanaoiweza ni manabii na wakweli. Wakana an-nabii sallallahu alaihi wasallam idha udhiya yaqulu, na alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiudhiwa maudhi haya kwa watu wanamfanyia wazi wazi, wanamfanyia unaoona, anasemaje? Yarhamullahu Musa, Allah amrehemu Musa, faqad udhiya bi akthara min hadha fasabar, ameudhiwa na watu zaidi ya hivi akafanya subira. Hii ni aina ya subira inahitaji msimamo mkubwa sana katika maudhi yanayofanyia wanadamu. Wa akhbara an-nabii min al-anbiya, na mtume akatupa habari kutoka nabii miongoni mwa manabii, annahu darabahu qaumuhu, huyo nabii alipigwa na watu wake, wafuasi wake wamempiga mpaka na mtu wa damu. Faja'ala yaqulu, ikawa yule nabii anasema, Allahumma ighfir li qaumi, e Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, wao hawajui wanachokifanya. Yani watu wamempiga mtume wao, damu zinatoka, mtume wao anasema e Allah wasamehe watu wangu, hawajui wanachokifanya. Fa innahum la ya'lamun. Aina hii ya subra ni nzito mno. Fajamaa fi hadhihi thalatha umur, katika maneno haya imekusanyika vitu vitatu. Alafu anhu, kwanza ile nabii amewasamehe, walistighfari lahum, na kuwatakia msamaha, walitidhari anhum biannahum la ya'lamun, na kuwapa udhuru kwa sababu wamefanya haya wao hawajui. Wa hadha an-naw'u sabru aqibatu an-nasr wal-izz, aina hii ya subira ukiwa nayo mwisho wake ni nusra na ushindi. Yani ukawa unakufanyia maudhi unawasamehe yale ambayo wanakufanyia wenzako mabaya, ukawa ulipizi visasi unawasamehe, mwisho wake ni nusra na izza kubwa. Wasururi wal amn, na furaha na amani mbele wake, wal quwwatu fi dhati llah, na una nguvu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tena wa ziyadatu mahabbatullahi wa mahabbatu nnas, na mwisho wake Allah anakupenda na pia watu wanakupenda. Wa ziyadatu ilm, na kuna ziada ya elimu ndani yake. Walihadha qala, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema Allah tabaraka wa taala alipokuwa anaelezea kuhusiana na fabisabr wal yaqin, mwanachuoni alikuwa anatafsiri aya Allah tabaraka wa taala akasema hivi, fabisabr wal yaqin, kwa subira na yaqini, tanalu imama fi din, unapatikana uongozi katika dini. Mtu akiwa ana subira na yaqini hasa katika maudhi ya watu, unapata uongozi katika dini. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema idfa billati hiya ahsan, lipa kwa uzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, baada ya muda yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuwa kama rafiki wa karibu. Jibu ubaya wake ujibu kwa wema, baada ya muda atakuwa kama rafiki wa karibu na atakuwa anakupigia kifua na anakutetea kila sehemu. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya sabr. Sasa basi, aina hii tumesema ni ngumu mno na natija yake ni nzuri, na mwanadamu ajipambe na hii. Kwa sababu gani? Kuna wakati kupenda kulipiza visasi au kuwafanyia watu kujibu mapambano kunapelekea kupata madhara makubwa zaidi. Wakati ukifanya subra unaweza ukapata izza na surur na ukabadilisha ile hali. Kwa hiyo hotuba yetu ya leo ya pili tutaangalia vitu gani vipelekee wewe, vitu gani vitakusaidia kuweza kusubiri katika maudhi ya watu. Aqulu ma tastami'una wastaghfirullaha wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kufanyia watu, na watu wengi wanaofanya tabia hii wanaharibu, mwisho akatoka kwenye mipaka na yeye. Sasa Sheikh Islam bin Taymiyyah alipozungumzia kuhusiana na hii subira katika maudhi ya watu wanaofanyia watu, Kuna vitu ukiwa navyo utaweza kusubiri maudhi ya watu. Kwa hiyo ayuinu al-abd ala hadhihi sabr iddatu ashiya, vitu vingi, kuna vitu vifuatavyo vinaweza kusaidia wewe ukasubiri maudhi ya watu wanaokufanyia watu, ukaweza kusubiri maudhi wanaokufanyia watu. La kwanza, an yashhada anna Allah khaliqu af'ali ibadi, ujue kwamba wanaokufanyia mabaya, ujue kwamba Allah ndiye ameumba vitendo vya waja, harakatihim wa sakanatihim wa iradatihim, matashi yao, harakati zao, kila wanachokitaka waja, wanachokifanya, wanachokufanyia Allah tabaraka wa taala ndio kakadiria wakufanyie. Fama shaa Allahu kana, anachotaka Allah ndio kinakuwa. Waman lam yasha lam yakun, na asichokitaka hakiwezi kuwa. Fala yataharaku fil alami al-ulwi was-sufli, hakuna harakati za ulimwengu wa juu na wa chini, mbinguni na ardhini, dharratan, hata nukta ndogo tu, illa biidhni wa mashiyati, sio kwa idhini ya Allah na mashia yake. Hata mtu akupiga jiwe, kile kilichokudhuru chochote cha wanadamu, Allah akakadiria kikupate. Fal ibadu ala, waja ni dhana tu. Kama mtu kuna panga lile, kwa kuna mtu mshikaji ile panga analipiga, kwa hiyo ile panga ni dhana tu. Kwa hiyo waja wanaokufanyia mabaya ni dhana tu, ni kama silaha. Fandhuru ila alladhi sallatahum alayka, muangalie yule ambaye amekusalitia wao. Yani Allah kataka wale wakuletee madhara. Kwa hiyo usiwaangalie wao, waangalia yule ambaye amesababisha wao wakuletee madhara. Wala tandhuru ila fi'li, usiangalie vitendo vyao wanachokufanyia. Tastarihu min alhammi walgham, utastarehe na majakajaka na huzuni. Angalia yale huyu ni Allah tabaraka wa taala kupitia hawa watu. Kwa nini tunasema maneno haya? Sheikh Islam bin Taymiyyah alipoeleza jambo hili kwamba mwanadamu afahamu kwamba kila kinachomtokea kupitia wanadamu wenzake alowasalitisha mpaka kufanya hayo mabaya ni Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi mtaka kitu mpaka Allah akitake ndio kitokee. Wanayokufanyia yatokee, Allah ashakadiria yatokee. Fa idha tadhakarta annahu la yakunu min alibadi haraka, ukikumbuka kwamba hakuna harakati za wanadamu wala sukuni wala utulivu wala ayi amrin akhar, wala jambo lolote jingine isipokuwa kwa makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wa anna kulla fi'li min af'ali, na kama kila kitendo katika vitendo vya waja au harakati zao, kad qaddarahu Allahu dhalik, Allah amekadiria. Fandhu ila hadha al-amr min hadhihi an-nahiya, angalia ni jambo katika upande huu. Wa anna haulai alladhina sallatahum alayhi, na wale waliokusalitisha kufanya maudhi, na nani kawajibisha hili jambo? Ukiangalia katika upande huu utajua kwamba makadirio ya Allah tabaraka wa taala na kama vitendo vyao vyote vimeumbwa na Allah, fayakunu nadhruka ila hadhihi nahiya, kunakuwa kuangalia kwenye upande huu, tandhuru ila alladhi sallatahum alayka, utamwangalia Allah ambaye yeye kawasalitisha kufanyia haya. Wala tandhuru ila afali, usiangalie vitendo vyao. Ukiangalia vitendo vyao utaanza kuwashutumu ukatoka kwenye nje ya mipaka. Nini maana maelezo kwa ujumla? Ni kwamba kuna wakati haya yanayosibu ni kwa sababu mitihani ya madhambi ilipokosea, na hawa ni adhabu tu Allah kupitia wao. Mimi nimemkosea nini Mola wangu mpaka nikafanyiwa hizi kejeli hizi zinazofanyiwa leo hii? Usiangalie wao. Siku zote ukiona unashutumu watu wamenifanyia hivi wamenifanyia hivi, ujue una matatizo. Rudi kwa Mola wako, mimi nina kitu gani? Mbona haya watu wananifanyia, wamenidharau, wamenitukana, wamefanya hivi. Jiangalie wewe na Mola wako, kuna madhambi ya siri za unafanya. Hawa ni silaha tu wanawatumia. Kwa hiyo saa nyingine usianze kushutumu shutumu watu tu, na wewe ujiangalie nafsi yako, una makosa gani unamfanyia Mola wako. Allah anaweza kubadilisha mazingira na hawezi kudhuru mpaka alichokadiria Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usione wewe ni msafi saa zote, yanayokusibu na wewe jitathmini kwenye nafsi yako, kwa sababu hao ni ala, Allah anawasalitisha kupitia yeye. Si maana yake ni kwamba wako sahihi, maana yake ni mtazamo fulani wa matukio yanayokusibu kwenye maisha yako, uwe una jicho la pili ya kuangalia yanayokusibu. Jambo la kwanza hili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, aliomba dua alipoenda Mtume Taif, alipoenda Taif akawalingania watu wa Taif wakampiga mawe. Walipompiga mawe akanyanyua mikono akaomba dua, akasemaje? Allahumma inni ashku dha'fa quwwati, e Mola wangu mimi nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillati hilati, na uchache wa hila yangu, in lam takun alayya ghadab, ikiwa hujanikasirikia haya yanonisibu watu wakanipiga mawe, kama sio makosa yangu mimi sijali, siumii. Yani asijekuwa haya na kupigwa mawe na watu, mimi nina makosa nimefanya kwa Mola wangu. Kwa hiyo kana kwamba mimi Mola, kama sio tatizo la kwangu mimi sijali kunipiga wao mawe. Yani maana yake waliomfanyia mtume kumpiga mawe, mtume akawa hana tatizo kupigwa mawe.
Tatizo lake, je, kuna madhambi nimefanya akapelekea Mola wangu kunisalitisha na watu waovu akanipiga mawe? Kwa hiyo mwanadamu inabidi kuna wakati uangalie yanakusibu kwenye maisha yako, angalia mafungamano yako na Mola wako. Kwa hiyo utakuwa kazi yako wewe kulaumu tu watu, ukanifanyia kila siku kulaumu hivi, ukanifanyia hivi, utapambana na wangapi? Leta istighfar kwa Mola wako, Allah aweza kubadilisha mambo. Injitama alqaum, Allah anasema wakusanyika watu wakudhuru kwa jambo lolote, la yadhuruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Watu wote wakusanyika ulimwengu mzima wakitaka kudhuru jambo lolote, hawezi kudhuru isipokuwa Allah aliliandika, na wakitaka kunufaisha kunufaisha isipokuwa Allah aliandika. Kwa hiyo Allah aliandika wakudhuru. Angalia mara mbili mbili sababu za kudhurika wewe. Sababu ya pili ambayo an yashhada dhunubahu, ashuhudie, angalie madhambi yake. Wa anna Allah inma salatahum alayhim bidhambi, na Allah kawasalitisha wale kwa sababu madhambi yake. Kama qala taala, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wama asabakum min musiba, na ukupateni msiba wowote, fa bima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya madhambi mliyotanguliza. Wa yafu an kathir, na Allah anasamehe mengi. Fa idha shahada al-abdu anna jamia ma yanalu min al-makruh, mwanadamu akiwa na uwezo ya kufahamu kwamba anampata yote anayompata katika matatizo, fa bisababi dhunubuhu, ni kwa sababu ya madhambi yake. Ishtaghala bitauba wal istighfar min adh-dhunubi, yeye mara nyingi akiudhiwa na watu aleta istighfar kwa Mola wake, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ndio sehemu yake kubwa. Allati sallatahum alaihim bisababiha, hawa wamekuwa na nguvu ya kunidhuru kwa sababu ya madhambi yangu. Laitani nilikuwa sina madhambi wasingeweza hao. Watu waweza wakajaribu wakashindwa hila zao. Kuna wakati madhambi yanapelekea zile hila zao zikafanikiwa. Hamjaona watu wamepanga watu kumdhuru mtu mmoja, watu wenyewe kwa wenyewe wakapingana, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Allah wameshindwa wale kufanya hivyo. Lakini kuna wakati udhaifu wako na madhambi yako wale wanapata nguvu. Angalia dola ya Waislamu ilivyokuwa. Ukisoma historia ya dola ya Waislamu, Uislamu ulikuwa na nguvu vipindi vingi sana, lakini angalia kuna Waislamu walisalitishwa na watu fulani wa Matatari au Mongolia, katika kipindi ambacho Waislamu dola zao zimegawanyika, mwisho mwisho wa dola al-Abbasiyya, Waislamu wakawa kila mtu anaangalia maisha yake, jihadi imekatika, wakatokea watu ambao kikundi cha watu wachache tu wa Mongolia, sio Wakristo wala sio Wafursi, wakatokea wakaanza kuwaua Waislamu kila nchi, wakachukua kila miji ya Kiislamu wanaichukua. Yaani watu wenyewe nguvu yao ndogo na wala sio wengi, lakini wakawa wanapiga miji ya Kiislamu na kuwaua. Ukisoma historia utaona hilo. Hizi hali anazileta Allah tabaraka wa taala watu wakiacha jambo fulani. Kwa hiyo usipende, yani kanuni yako kwenye maisha yako yanayokusibu kupitia watu, usiwachukulie watu tu. Angalia mimi saa nyingine haya yanaonisibu kwa sababu ya madhambi yangu, jishughulishe na tauba. Allah anonisibu haya kama kupitia watu, nisamehe Mola wangu na madhambi. Wa idha ra'aita al-'abd, na ukimwona mja yaqau fi an-nas idha adhahu, ukimwona mja alalamika na watu wanapomuudhi, yeye saa zote alaumu watu, huyu mbaya, huyu kanifanyia hivi, kaka alipendi, mjomba alipendi, shangazi, yeye familia nzima ina matatizo, yeye ndio mwema. Wala yarju ila nafsihi, wala arejei kwenye nafsi yake, yeye kila mtu ni mbaya, angalie nafsi yake. Kwa hiyo idha ra'aita al-'abd, ukimwona mja yaqau fi an-nas, yeye kusema watu, idha adhahu, wanapomuudhi, wala yarju ila nafsihi, wala jiangalie nafsi yake, bilawm wal istighfar, kujilaumu na kuleta istighfar, fa'lam anna musibatahu musibatun haqiqiyya, jua mtihani wake ni mtihani wa haki, yeye ndio na makosa. Wewe kazi yako kila mtu mbaya, mjomba mbaya, shangazi mbaya, nani mbaya, ukanifanyia hivi, ukanifanyia hivi, yeye ajiangalie nafsi yake, ujue mtu huyu ni kweli ana makosa. Siku zote mwema akijipata matatizo, ukanifanyia hili, kafanya hili, arudi nafsi yake, anajiangalia mara mbili mbili na kuleta istighfari kwa Mola wake, kama kuna sehemu labda imeteleza, Mola wangu nisamehe kwa madhambi yangu, na anatengeneza hali yake na Mola wake. Hawa ni watu tu. Allah akitengeneza hali zao dakika moja tu. Allah akitaka watu wakupende dakika moja, akitaka watu wakuchukia, huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid, yeye ndio anasababisha mapenzi. Qala Ali bin Abi Talib, amesema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kalimatan min jawahir al-kalam, maneno mazuri ya mkusanya, anasemaje? La yarjuwanna al-abdu illa rabba, asitarajie mwanadamu isipokuwa Mola wake, wala yakhafana abdu illa dhanba, na asiogope isipokuwa dhambi zake. Vitu vile kwenye maisha yako wewe ogopa dhambi zako. Haya ndio kusibu ni dhambi zako, na matarajio yako siku zote utarajia kwa Mola wako. Usianze kuangalia wakati na kati hao wengine, achana nao. Ogopa dhambi zako, tarajia kwa Mola wako. Allah ndio anatengeneza mazingira. Waruya anhu wa an ghairi, na imepokewa kutoka kwa Ali na wengine wanasemaje? Ma nazala albala'u illa bidhambi, mabalaa hayashuki isipokuwa kwa dhambi, wala rufia illa bitauba, na hayanyuki isipokuwa kwa tauba. Wewe ukiona mabalaa yanazidi ya watu, wewe leta istighfar, ndio sababu ya kuyaondoa hayo, sivyo utahangaika sana na kulaumu, itatokea hili na baadaye itatokea hili. Naam.
Kwa hadha al-amru thani, hili jambo la pili tumezungumzia vitu ambavyo vinakusaidia. Tunazungumzia hapa hotuba yetu as-sabr. Sabr, tunazungumzia sabru katika matatizo unayopata kupitia wanadamu. Sabru hii ni ngumu mno, kwa sababu nafsi takrahu al-ghalaba, haipendi kushindwa, inapenda ushindani, kulipiza kisasi aliyofanyiwa na waje. Sasa kuna vitu vinapelekea, mara nyingi wanaolipiza visasi wanaangukia pabaya, wanafanya dhulma na wakaharibu mambo, jambo wakalitengenezeki tena, ukaliharibu kuliko vile mwanzo. Lakini kuna njia zinapelekea ukawa na subira katika matatizo hayo. Kwa vitu vinavyopelekea, tumezungumza viwili, viko takriban 10 vinavyopelekea mwanadamu maudhi anayopata kupitia wenzake akawa na subira. Cha kwanza tumezungumzia ni kwamba kujua haya anayonifanyia watu Allah akakadiria wanifanyie. Muangalie Mola wako, muangalie Mola wako ndio aliosababisha wakufanyie. Asingetaka, hakuna kinachotokea katika ulimwengu isipokuwa kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wakusanyika watu kudhuru kwa jambo hawezi kudhuru mpaka Allah akadirie, na wakikusanyika kunufaisha hawezi kunufaisha mpaka Allah akadirie. La kwanza angalie hilo. La pili, ajue yanayompata ni kwa sababu ya madhambi yake. Kila linalokupata katika maisha usione una kosa, ni madhambi yako wewe. Kwa hiyo ma nazala albala'u illa bidhambi, haishuki mitihani isipokuwa kwa dhambi, wala rufiya illa bitauba, wala haiondolewi isipokuwa kwa tauba. Jishughulishe na tauba katika haya yanayokusibu kwenye maisha yako. Allah tabaraka wa taala ataondoa hizo hali baada ya muda. Kwa hadha al-amru athani al-umur al-mu'ina ala sabr, hili jambo la pili la kuona sababu ya madhambi ni jambo linalosaidia kwenye subra katika maudhi ya viumbe. Wa huwa mabni ala alladhi qablahu, ambao lina mafungamano na ile la kwanza. Fa idha ta'ammala al-abd, akizingatia mja, bi anna af'ali al-ibadi makhluqa, kama vitendo vya waja viumbwa na Allah. Wa nadhuru fi hadha al-maqam ila sallata al-ibadi alayhi bi hadha al-adha, akaangalia katika mtizamo mzuri ya maudhi yanompata. Yarju laima wala atab ala nafsi, mara nyingi atarudi kujilaumu nafsi yake yeye, sio watu. Yeye atajiangalia nafsi yake. Wayaqulu inma sallata Allahu alayya haulai bihadha aladha, atasema Allah amewasalitishia wale mpaka wananifanyia mabaya kwa sababu ya madhambi yangu, bisababi dhunubi wa tafriqi wa taksiri, na mimi na punguza mambo yangu. Fabadala an yashtaghala bisabbihi, baada ya kujishughulisha kuwatukana watu, walwaqia alayhi, na kulipiza kisasi, walaumi, na kuwalaumu, yashtaghilu biaibi nafsi, anaangalia aibu za nafsi yake, mimi nina tatizo gani? Wa anna thammata dhunuba indahu, na anajua mimi nina madhambi pia. Wa aujabat saliti alaihim, haya madhambi yangu ndio yanipelekea wakanifanyia haya wanifanyia. Fayukthir min alistighfar, anakithirisha istighfar wa tauba, na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Hadhihi dhunubu allati ya'lamuha al-abdu an yaj'aluha fayatubu ila Allah wa yakthir min alistighfar. Kwa anaangalia hivyo. Kwa hiyo hizi ni sababu ziko kama 10. Hotuba yetu ya leo tutaangalia mbili, itakuwa ni mfululizo wa hutuba, sababu ambazo zinakupelekea kusubiri maudhi ya watu. Mwanadamu unaishi na watu, leo umesema hivi, kesho umesema vile, huko kusema hivi, huko kusema vile. Kuna njia ya kuyabeba haya ukaishi nayo. Njia kubwa ya kubeba kuishi nayo maudhi ya watu, mara wamekusingizia, mara wamekupiga, mara wamekudhulumu, wamekunyang'anya. Njia pekee itakopelekea moyo wako ustarehe, usiweze kuangalia watu, angalia haya wanafanya Allah akakadiria. Na pia ujue kama mimi nina madhambi, ndio kama madhambi yangu mpelekea hivyo, ukawa muda wako mwingi ni istighfari na Mola wako. Na ukiona siku zote ukimwona mtu anamsibu anajitetea yeye kuona yeye ni mwema na hana kosa yeye, ujue makosa yake ni ya kweli. Lakini ukimwona mtu yeye anafanyiwa anaona mimi nina madhambi, mimi ndio kana nimemkosea Mola wangu, mimi ndio kana nafanya hivi, ujue mtu ni mkweli. Yeye ajiangalie yeye kwamba yeye ni mwema, ni msafi. Yeye anajiangalia yeye kuwa haya yanayosibu sio wao kosa hii kunifanyia mabaya, lakini Allah amewatumia hawa, mimi nina makosa ninayofanya. Na hasa mtu anajishusha na dini. Allah tabaraka wa taala, watu ambao wajishusha na dini hawapatilizi. Falamma nasu ma dhukiru fatahna alaihim abwaba kulli shay. Kuna watu washughulishi na dini, wala saa nyingine hawapatilizi, wanafanya maovu yao wakawacha kama walivyo na starehe na wakafungulia maisha. Lakini kuna watu wanajishughulisha na dini, wale wanaojishughulisha na dini Allah anawapenda. Kwa hiyo wakiwa na makosa yao na madhambi yao anawapa mitihani. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisingiziwa uzinifu. Mke wa Mtume heshima gani? Lakini ikasingiziwa kwa uzinifu na ikaenea habari katika mji mzima. Yeye imekuwaje ikatokea hivi? Kwa sababu kuna athari imekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah akimpangia manzila mja wake afike manzila ya juu, lakini ibada zake ni chache, hawezi kufikia manzila hizo. Anampa mitihani na majanga na kusingiziwa baadhi ya vitu ili apande daraja ile, afikie daraja ile. Hii hali inatokea kwa Allah tabaraka wa taala kwa mja wake ambaye atakampitisha daraja ambayo yeye hawezi kuifikia kwa matendo yake ya sala yake na funga zake. Kwa almuhimu, ndugu zangu katika Uislamu, mafundisho ya dini yanapelekea mujtama ukae sawa. Sivyo hivyo mtaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, kutopatana kwenye maisha. Kila mtu akijiangalia yeye ndio mwema na ana makosa.
Watu Waislamu hapa msikitini watu watakuwa wapatani, lakini Waislamu wakiwa na mtazamo sahihi katika maswaibu itawapelekea kustahimiliana na kujiangalia nafsi zao, na hakuna madhara makubwa kama mtu kuona wenzake na wakosefu wote, yani yeye ndio mwema na yeye akosei na yeye anadhulumiwa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana rzuqna sabra. Rabbana rzuqna sabra fi aqwalina wa af'alina wa imanina وما ينزل علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.